Na vile vile wachanganuzi wa masuala ya siasa, tukiangazia yapi ambayo yanatarajiwa, tukisubiri leo maamuzi kutoka kwenye mahakama kuhusiana na iwapo hatma ya naibu rais itakuwa inabadilika au itakuwa inasalia ilivyo kufikia sasa baada ya kuondolewa afisini katika bunge la kitaifa na vile vile pia bunge la seneti kushikilia uamuzi huo huo, na tukaona pia uamuzi wa naibu rais mteule ukapitishwa na bunge la kitaifa, lakini akawa bado hajaapishwa naibu rais mteule Kithure Kindiki, tukiwa tunasubiri uamuzi wa koti kupata kujua mwelekeo ni upi. Jina langu ni Hadia Mwasiwa, studioni nimeungana na Sandra Njoki ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na pia nimejiunga na Jimmy Gikwa ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, tukisubiri tu ndani ya muda usio mrefu kuungana na Charles Omanga ambaye ni mwanasheria kuweza kutusaidia kufafanua sheria inasema nini kuhusiana na mchakato huo. Karibuni sana. Habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Naam, wengi wanasubiri kuona mahakama itakuwa inatoa uamuzi gani, lakini tunajua kwamba mahakama, bunge na vile vile serikali ni vitengo tofauti vya serikali ambavyo vinajisimamia katika maamuzi, katika utendakazi na masuala mengineyo. Tutarajie kwamba uamuzi wa mahakama utabadili chochote katika uamuzi ambao ulikuwa umeshikiliwa na bunge la kitaifa na lile la seneti, kwa sababu kulingana na sheria tunaona kwamba uamuzi ambao ulitolewa na mahakama juma jana, mwishoni mwa juma jana, wa kubatilisha ama kusimamisha uamuzi ambao ulikuwa umechukuliwa na bunge la kitaifa kuweza kumpitisha yule naibu rais mteule uweze kuzuiliwa kwanza. Hili linaleta tofauti gani? Kwa sababu baadhi ya mawakili wanasema uamuzi huo labda ungeleta maana iwapo shughuli kama hizo za bunge zilikuwa hazijapitishwa. Baadhi wanasema haijalishi, bora koti imesimamisha, inabatilisha shughuli zingine zote zilizofanyika kabla ya kufikia hapo.
Kwa sasa mimi naweza kuona na ile kitu tuna shida yetu kubwa kama nchi ni hatuheshimu vitengo tofauti kama ulivyosema, vya kama venye kuna legislature, executive na parliament. Kuna a lot of discord na hiyo ndio shida, ndio watu hawawezi afikiana, wanapata suluhu in a good way. The executive walifanya kazi yao in terms of kusema sisi hatuwezi fanya kazi, whatever happened, ile kitu ilifanyika hapo sio, haikuwa mambo yetu, ni mambo yao. Lakini wawakilishi wa wananchi kwenye bunge zote mbili ndio walimaliza maoni ya wananchi, na kama koti haiwezi kuwa na itabeba maono ya watu na kubatilisha ama kusimamisha representatives wa watu wenye wamefanya kule bungeni. So naona lazima tuheshimiane ndio kazi iweze kufanyika. Yes.
Sandra, maoni yako ni yapi? Kuna vitengo vitatu vya serikali ambavyo vinaunda serikali na viwili vimepeana uamuzi tofauti unaokinzana. Tutarajie kwamba uamuzi utakaotolewa na mahakama leo, mbali na ule uliotolewa juma lililopita, utakuwa unaleta tofauti katika mchakato mzima ulioanzishwa na bunge la kitaifa.
Unajua, kama tulivyosema, executive, legislature na koti ni vitengo mbalimbali. Lakini koti ama mahakama iko na responsibility, iko na jukumu la kuangalia kama executive ama legislature wanafuata vipengele vya constitution. Lakini kitu ambacho tunatakana tujue kwa saa hii, kwa dakika hii, koti haijasema wala haijageuza uamuzi wa Senate. Koti imeingia ikasema tumetoa conservatory order. Conservatory order ni kumaanisha tunataka tu conserve. Kuconserve ni kwamba
Tusitishe.
tusitishe vile kulivyo sahihi, kwamba Senate imeamua huyu kakuwa impeached, basi msiendelee na jambo lingine lolote baada ya hivyo.
Tusimamishe.
Conserve this situation vile tulivyo saa hii, mconserve, mzuie kukae hivyo hivyo. Kwa hivyo kwa saa hii aliyekuwa mdogo wa rais bado ni he is impeached, yeye sio deputy president, kwa sababu hakuna koti ambaye iko na mamlaka ya kutoa uamuzi kwa kusikiza side moja tu. Kumbuka walioenda kotini ni upande wa deputy president. Kwa hivyo yule judge katika yale masomo ya kisheria haezi kwenda akasema okay, nimewasikiza hawa na nimeamua yaliyofanyika Senate yamegeuzwa. Lazima asikie Side zote mbili, na hiyo ndio itakuwa inafanyika leo.
Pande zote mbili.
Kwa hivyo hawezi kwenda kageuza uamuzi wa Senate. Sasa basi tukifika kama yale tunayotarajia leo ni kwamba unajua watu husema the law ama sheria ni kitu inaitwa social science, ya kwamba ni science ambayo inahusu mienendo ya kijamii na ni science ambayo inaangalia pia mambo ya sijui tuseme character za mwanadamu. Kwa hivyo yule judge pia atapima mambo mengi, ataangalia sheria, ataangalia social science na atajiuliza. Kuna swali moja mimi najua ama ninahisi yule judge lazima ajiulize, huyu mkimregesha kule, tukimregesha kazini, watafanya kazi vipi? So mimi nikipima hivi naona labda ile kitu mahakama inaweza kusema, for example, wakipata labda kuna kakipengele kamoja Senate haikuweza kutimiza vizuri, labda watasema apewe compensation kwamba alipwe mshahara wake wote hiyo miaka 5 ambayo alikuwa aketi pale, apewe yale marupurupu ambayo anatakana kupata baada ya kukuwa deputy president, aregeshewe security kiwango fulani, kama vile tunamwona Bwana Raila Odinga kuna security yake, tunamwona hata Kalonzo Musyoka bado kuna security yake.
Fidia. Bwana Kalonzo.
Hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo mimi naweza kusema natarajia kuona mahakama ikifanya. Lakini sidhani kama kutakuwa na opportunity ya kwamba mahakama itataka iingie pale na igeuze hili jambo, kwa sababu kumbuka kuna vile Senate ilifuatilia vipengele vyote. So sioni kama mahakama itapata makosa mengi pale.
Jimmy, tunaona aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akienda mahakamani.
Yes.
Wengi wanahisi anapigania vitu vitatu muhimu kwenye maisha yake. Kwanza anapigania nafasi yake ya kisiasa ama taaluma yake ya kisiasa. Wengine wanahisi anapigania jina lake na kutaka kuweza kutengeza jina lake ambalo wanahisi limetiwa dosari, na wengine wanahisi pia anapigania mali yake. Haya matatu yote yatakuwa na bahati kwa maoni yako kama mchanganuzi kuweza kuyapata, kuwafikia, ama itabidi itakuwa ni pata potea, kuna yale atakayopata, kuna yale ambayo atakuwa anaweza kupoteza.
Labda moja kwa hayo matatu umenena, ningetaka kuongeza kabla hii mambo yote imefanyika na kama wanaendelea kufanya hiyo mambo kule kwenye bunge, mahakama ilikataa kusitisha ama kusimamisha hiyo process, wakasema hiyo pande lazima iende, ndio sisi, na bunge letu likafuata maagizo ya mahakama ndio waweze kufanya ile process. Kwa jina lake akona shida kisiasa kwa wakati huu tunaweza sema yeye ni mtu tutasahau, tutaweka kwenye kaburi la sahau juu kwa miaka 10 hawezi simama. Hii mahakama leo ikasema haitasimamisha hiyo mienendo ama hiyo process ilifanyika bungeni, msahau for 10 years, na yeye ako na miaka karibu 60. Kwa hivyo sasa kabla ya 70 years huyo tutakuwa tumesahau mambo yake. Kwa mali yake labda ndio anataka kuchunga chunga kidogo, juu na yeye pia mambo yake haikuwa mzuri pande hii na pande hii, na tunasikia mambo mengi yalikuwa, most of which ilikuwa ni reasons za kumtoa kwenye hicho kiti chake. So ya, mambo labda moja hapo atafanikiwa, moja sana, moja tu, lakini hizi zingine sioni akisaidika.
Katika hayo matatu. Njoki, maoni yako ni yapi?
Yes, sioni akisaidika.
Mi naona anaweza kuja akasaidika kwa jambo moja tu la kwamba alipwe marupurupu yake. Hayo mengine, unajua pale Senate walitoa evidence ile inatakana. Sasa yeye pale alipoondoka, okay, akawa mgonjwa, so yeye alikuwa na excuse, hatukatai. Wajua pale hatuwezi kusema kama alikuwa mgonjwa ama ilikuwa ni mazingaombwe yake huko, lakini kuna jambo lile la anaweza kujitetea kwamba sikuweza kusikika.
Sinema, sinema.
Hapo tu ndio panaweza kuleta shida. Na lakini pia hiyo haiko, hatuwezi sema ni pia ni 100% kwa sababu kulikuwa na ile inaitwa response yake. Zaidi alikuwa na mawakili, lakini mawakili nao badala wakae pale ambao wangeendelea kumtetea, kumbuka waliondoka.
Mimi si wakili lakini nimeona wakisema ile kuondoka kwao pia ilivunja sheria. Walikuwa hawatakikani kuondoka during a constitutional process. Walikuwa wakae pale hata kama hawajakubaliana na vile Senate imeamua, ilikuwa wakae pale na wasimame pale waseme hatujakubaliana na jambo hili, lakini bado tutaendelea kukaa hapa tukitetea mtu wetu, lakini tutaenda kupinga hii mambo kotini. Lakini vile walivyofanya, walifanya kama politicians ku walk out ambapo si sawa.
Fanya kama kiburi.
So ile pia koti wanaweza kuangalia na wakasema by the way, mlikuwa na opportunity ya kumsaidia huyu client wenu, lakini nyinyi mkaondoka. So hata kama ni compensation, ile compensation labda waipatie tena. Turudi pale kwa law is a social justice, wa social science, turudi tu kwa ule ule utu kwamba tutampatia basi compensation, apewe compensation ya marupurupu yake, alipwe aende.
Naam, asante Njoki. Nitakuwa tunapata maoni ya Charles Omanga ambaye ni wakili na ameshafika studioni kupata kujua, je, kulingana na sheria basi ni yapi ambayo huenda yakawa yanamuokoa ama kubadilisha hatma ya aliyekuwa naibu rais aliyebanduliwa wiki jana. Sasa tuzamie taarifa hii ambapo naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua kupitia kwa mawakili wake ameibua hoja na wasiwasi kuhusu majaji watatu waliotikwa jukumu la kusikiliza na kuamua kesi ya kubanduliwa kwake. Kupitia kwa barua kwa naibu msajili wa mahakama kuu, wanadai kuwa licha ya majaji hao kukataa kusitisha kubanduliwa kwake, walifanya kikao siku ya Jumamosi kusikiliza malalamishi ya serikali kupitia kwa kesi ya mwanasheria mkuu na bunge la taifa ambayo ilitaka kubatilishwa uamuzi wa mahakama kuu ya Kerugoya iliyoamua profesa ama iliyomzuia Profesa Kithure Kindiki kuchukua hatamu za uongozi kama naibu rais. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hii.
Baada ya kung'atuliwa mamlakani, jitihada za Rigathi Gachagua kunusuru hatima yake siasani sasa zinasalia mahakamani pale ambapo jopo la majaji watatu watasikiza kesi hiyo. Hata hivyo, saa chache kabla ya majaji hao Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi kuanza vikao, Gachagua kupitia mawakili wake wameibua wasiwasi wao kuhusu vikao hivyo. Kupitia barua kwa naibu msajili wa mahakama kuu, Gachagua anahoji kuwa licha ya majaji hao kukataa kusitisha kung'atuliwa kwa Gachagua, majaji hao waliongoza kikao Jumamosi kusikiliza kesi iliyowasilishwa na mwanasheria mkuu na bunge la taifa wakitaka kufutiliwa mbali kwa uamuzi wa mahakama kuu ya Kerugoya iliyotoa amri kumzuia Profesa Kithure Kindiki kuchukua hatamu za uongozi kama naibu rais.
Let the courts of law uphold and protect our constitution. I ask the Chief Justice Martha Koome to live true to the fidelity of our constitution, to make sure that this is a country of the rule of law, to allow the court process to take place and ensure that this process is not nugatory.
Angalau kesi 36 zimewasilishwa mahakamani kupinga kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua. Baada ya bunge la seneti kuwafikia kumng'atua Gachagua mamlakani, bunge hilo lilifanya hima kuchapisha nafasi kwenye afisi hiyo kwenye gazeti rasmi la serikali na kutoa fursa ya maandalizi ya kumwapisha mrithi wake Profesa Kithure Kindiki ambaye aliidhinishwa Ijumaa na vivyo hivyo jina lake kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali. Hata hivyo, uapisho wake ulitiwa kizingiti baada ya mahakama kuu ya Kerugoya kutoa amri ya kuzuia Profesa Kindiki kuchukua hatamu za uongozi hadi kesi iliyowasilishwa kupinga kung'atuliwa kwa Gachagua iamuliwe.
There are orders asking that Rigathi Gachagua remain in office until this matter is heard and determined. Let it be.
Tayari Profesa Kithure Kindiki ameanza kuvalia njuga majukumu na kanuni za afisi ya naibu rais, akimkaribisha rasmi Rais William Ruto kwenye makao ya kamishna wa kaunti ya Kwale kabla ya kuhudhuria maadhimisho ya siku kuu ya mashujaa. Jeff Kirui, KTN News.
Mtazamaji, kutoka kwenye taarifa hiyo tunarejea kwenye jukwaa letu la mazungumzo hapa kupata kuelewa baadhi ya masuala ambayo nafikiri tulikuwa tunajadili nyuma ya pazia. Tumkaribishe mwanzo wakili Charles Omanga ambaye amewasili studioni na labda kwa kutusaidia kupata ufafanuzi. Nafikiri mimi na Wakenya wengine wengi bado ambao hatujasoma sheria hatuna uhakika nafasi ambayo ipo katika naibu wa rais aliyebanduliwa ni gani? Sheria inasemaje? Wakati mchakato kama uliofanyika bungeni umekamilika na uamuzi wa bunge umekuwa kama ulivyokuwa kumwondoa katika nafasi hiyo, lakini aliyekuwa ameteuliwa baada ya kupitishwa na bunge hakuweza kuapishwa kwa sababu ya amri ya mahakama. Nafasi inakuwa inasalia gani? Anasalia naibu rais, anasalia naibu rais aliyeondolewa, anasalia na Kithure Kindiki anakuwa ni naibu rais mteule kwa sababu bado hajakula kiapo. Naomba kidogo ufafanue kwa manufaa ya mtazamaji.
Asante sana mheshimiwa, lakini kile ambacho ningependa kusema na wasikilizaji wetu na Wakenya kwa ujumla kujua ni kuwa hatuwezi kuwa na naibu wa rais wawili kwa wakati mmoja. Kwa wakati huu kwa sababu ile shughuli ya bunge ilipokamilika, naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa amebanduliwa afisini. Lakini kwa hiyo amri ya mahakama kwa wakati huu tunapoketi hapa bado ni naibu wa rais, kwa sababu unajua ile amri ya mahakama ilisema ya kwamba ile vitu vyote ambavyo ilifanyika, ile mchakato mzima ya kumbandua kutoka bunge la kitaifa mpaka seneti, yote iliidhinisha ya kwamba naibu wa rais abanduliwe afisini. Lakini mahakama unajua iko na jukumu lake, kwa sababu unajua kisheria jinsi ambavyo katiba letu lipo ni kwamba idara ya mahakama, idara ya bunge na ile ya kiserikali kuu, ni kwamba kuna jinsi ambavyo vitengo hivi vya kiserikali jinsi ambavyo zinahusiana. Lakini sasa kile ambacho kinafanyika ya kwamba ni kuwa wakati ambapo chochote ambacho kinafanyika katika bunge, chochote ambacho executive inavyofanya, hakuwezi kuepuka macho na mwanga wa mahakama. Ndiposa tumejikuta hapa, mahakama ni sharti ihakikisha kwamba kama kunao mahali yoyote ambayo haki ya Gachagua ilipogandamizwa ama kuna zile vitu tunaita procedural issues, procedural fairness. Kama kuna iwapo kuna kiwango fulani ama mpangilio ama taratibu fulani ya kisheria ambapo pengine bunge la kitaifa lilikosa kufuatilia katika hii mchakato mzima, basi ni sharti isiepuke macho na mwanga wa mahakama. So kwa wakati huu bado naibu rais ni Rigathi Gachagua, kwa sababu alafu kuna swala lingine la kisheria na najua litajitokeza hapa mbeleni ya kwamba unajua katiba inasema ya kwamba yule ambaye anateuliwa katika afisi ya naibu wa rais ama haifai awe ile afisa wa kiserikali, haifai awe state officer.
Naam.
Lakini kwa sababu kwa wakati huu Waziri Kithure Kindiki haja resign, so it means bado ni state officer, na you cannot hold two state officers, huwezi kuwa katika afisi mbili za kiserikali. So hiyo pia tena ni changamoto cha kisheria kwa sababu hajajiuzulu katika ile wadhifa wake wa masuala ya ndani ya kiusalama, na kwa wakati huu tena anakisiwa kuwa ni naibu wa rais mteule. So unajua hapo bado kuna kizingiti kidogo.
Nikisalia kwako katika ufafanuzi wako, kwa sababu tumeona ufafanuzi wa mawakili tofauti tofauti unatofautiana katika kufafanua amri ya mahakama iliyotoka mwishoni mwa juma jana. Wengine wanahisi kwamba amri ya mahakama ilizuia mchakato mwingine wowote kuendelea pasi na uamuzi mwingine kutoka kwa mahakama. Wengine wanahisi kwamba amri hiyo ilikuwa imebatilisha michakato iliyokuwa imetokea kuhusiana na mchakato huo wa kumwondoa afisini Rigathi Gachagua. Wewe kama mwanasheria, ufafanuzi wako ni upi? Amri ya mahakama ilikuwa inasimamisha kusiwe na shughuli nyingine yoyote, ima ya kumwapisha aliyeteuliwa kuchukua nafasi hiyo, ama kufanya shughuli zingine zozote zitakazohusiana na shughuli hiyo, ama ilikuwa inabatilisha yaliyotokea katika bunge la kitaifa na seneti?
Kile ambacho amri ya mahakama inaashiria ni kuwa unajua ile mchakato mzima ulishakamilika, kwa sababu wakati ambapo mahakama ya Kerugoya ilikuwa inatoa amri yake, ilipata ya kwamba mchakato katika seneti ilishakamilika kirasmi. Lakini sasa kile ambacho inakuwa ni ya kwamba ile mchakato ya kumwapisha aliyeteuliwa ni sharti isitizwe.
Isitizwe ili mahakama iwe na nafasi, kwa sababu kuna kesi nyingi. Kuna zile naibu wa rais Rigathi Gachagua aliwasilisha kwamba kusimamisha seneti kutojadili hii mswada wa kumbandua afisini, lakini koti ile majaji watatu walidinda kumwapa hiyo amri. Lakini kwa wakati huu sasa hizi faili zote zipo mbele ya hii majaji watatu. Lakini sasa kile inafanyika ni kwamba hakuna mchakato mwingine ya kumbandua, kwa sababu mchakato wenyewe ulikamilika kirasmi wakati ambapo seneti iliidhinisha mswada huo. Lakini kwa wakati huu kile ambacho sasa wataamua ni kwamba iwapo kuna dosari katika hii mchakato mzima, kama kutakuwa na ile ugandamizaji wa haki, kwa sababu kuna masuala matatu ambayo naibu wa rais itabidi afafanue mbele ya mahakama. Kwanza, kama kuna haki yake ya kisheria na kikatiba ambayo iligandamizwa, which means fundamental rights katika lugha ya Kimombo. Alafu jambo la pili, kama kuna sheria, mpangilio, taratibu, procedural issues ambayo bunge la kitaifa alikuzingatia, kama kuna hatua fulani ambayo waliepuka ya kisheria. Jambo la tatu ni kwamba kama iwapo ile mambo ya ile tunaita public interest, kama iwapo kulikuwa, ndio maana tulikuwa na ile mambo ya public participation, hiyo kuhusisha uhusishaji wa umma.
Umma.
Kama kutakuwa na kuna kizingiti ama kuna kikwazo fulani ambayo ilifanya jambo swala hilo kutozingatiwa kikamilifu, basi haya ni masuala ambayo mahakama itakuwa na nafasi ya kuyachunguza na kuhakikisha ya kwamba ile mchakato mzima ilikuwa imefuatilia sheria. Lakini mara nyingi unaona hii mswala saa zingine watu wanaiegemea ni kama jambo la kisiasa, lakini iwapo hata ikawa ni jambo la kisiasa, ni idara la mahakama kuhakikisha kwamba hata kama ni jambo la kisiasa kwa kiwango fulani ama kwa asilimia fulani, ni sharti kuhakikisha kwamba sheria na katiba letu kuu linasema vipi iwapo tunajikuta katika mambo kama hayo.
Jimmy, tumeona kauli kadha wa kadha zikitoka kwa aliyekuwa naibu rais ama naibu rais aliyebanduliwa afisini Rigathi Gachagua baada ya kutoka hospitalini hivi juzi, akizungumzia masuala mengi yake ya usalama wake binafsi, kwa walinzi na masuala mengine mengi aliyoyataja, ikiwemo masuala ya kujaribu kuashiria ni kana kwamba kulikuwa na uhongaji wa baadhi ya viongozi katika kuweza kuchukua msimamo waliochukua katika bunge, na pia akisisitiza kwamba nafasi ya naibu rais ni nafasi kikatiba ambayo inataka kuchaguliwa na wananchi katika maeneo yote bunge 290 na sio wananchi kidogo.
Nyama.
Kwa hivyo kufanya uteuzi kama ulivyofanywa unaingilia haki ya kimwananchi katika masuala kama hayo. Hii ni kauli ya kujitetea kisiasa, na pia nafikiri Charles atakuwa anatueleza iwapo kisheria hoja kama hizo zina umuhimu wowote. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kwanza hapo kwa kuguza kipengele cha idara ya DCI, hiyo ilikuwa ni makosa kubwa sana because kwa sababu huwezi piga wanaokulinda kama vile alisema walitaka kumuua, na nimeona kipengele cha DCI wamemwamrisha leo ajipeleke huko ndio apatiane, ajiwasilishe huko ndio aeleze kivipi, na alisema hii mambo ilifanyika miezi kama 4 ama 5 iliyopita, na hakuna mahali aliripoti hii kitu, hakuna mahali alileta hii maneno yote.
Ajiwasilishe.
Hiyo ni kujitetea kisiasa na ni makosa kubwa sana juu mahali tumefika kama wananchi na viongozi, tunafaa kupenda nchi juu ya binadamu, juu ya mtu mmoja hawezi haribu nchi mzima. Ile maneno alileta ilileta changamoto mingi kubwa sana maeneo ya Mlima Kenya, kwa sababu watu walianza kuona serikali kwa njia mbaya. Katika hiyo harakati aliharibu jina ya Rais Daktari William Samoei Ruto, na ilikuwa ni makosa, na hapo ndio unasikia yeye atapelekwa kule wamkalishe ndio aelezee. Unajua kwa kizungu wanasema he who alleges must prove, na hiyo wakili anajua, anaelewa pande kidogo. Wakili, nimekuwa na tashwishi kidogo pale bunge la taifa na bunge la Senate, Walifuata maagizo ya mahakama ndio wamalize hiyo process walikuwa wanafanya.
Unajua agizo ya mahakama ilikuja kama wameshamaliza mchakato.
Kabla the first ile kama ile ya kwanza ile tulikuwa pale kwa before the judges, kuna orders zilipatiana kama public participation. Walipatiana
Hakukuwa na amri.
Nafikiri wakili atakuwa anajibu hilo. Kama umemaliza kujibu swali langu nimpatie fursa Njoki kabla hujavamia mazungumzo yangu.
sasa pole.
Njoki, maoni yako ni yapi kuhusiana na iwapo unahisi hoja alizoziibua naibu rais aliondolewa afisini siku ya Jumapili zinaweza kuwa na uzito gani na zimeibua hisia gani kama alivyotaja Jimmy miongoni mwa wananchi, si wa Mlima Kenya pekee yake, lakini wananchi wote kwa jumla, kwa sababu kuna wengine wanahisi kwamba hilo labda ni jambo la kisiasa ambalo huenda anatafuta huruma kwa wananchi, wengine wanahisi kwamba ni hoja ambazo huenda zina ukweli. Nafikiri tutakuwa tunapata yote hayo punde, nafikiri DCI inapotoa taarifa baada ya kumhoji. Lakini wewe kama mchanganuzi unahisi hoja hizo na kauli alizozitoa zinaleta mtazamo gani?
Unajua yule ni mzee wa kwetu Mount Kenya, kwa hivyo lazima nijibu nikiwa nimejizuia kabisa, lakini kwangu mimi nikiangalia nilikuwa naona kama ni mchezo wa kisiasa. Nasema hivyo kwa sababu kuna wakati kabla hata hawajaanza ile parliament impeachment process, aliwaita nyinyi watu wa habari na mkafanya a 2-hour press conference. Akatueleza shida zake zote, akatuambia kilichofanya mpaka afike hapo na serikali, mahali walikosania, akaongelea mpaka yale mambo ambayo alikuwa anakuwa charged, zile 11 charges. Sasa mimi nashangaa kwamba katika hiyo press conference ya masaa mawili, wakati huo hakutuambia kwamba kulikuwa na hiyo assassination attempt ama hiyo kwamba kuna ameshawahi kuwekewa sumu, jaribu kuwekewa sumu kama mara mbili. Hakuyataja na hakutuambia kwamba alivyokuwa kwa Kisumu, sijui room ilikuwa vietwa nini, vidokezo vya
Kusikiza.
Kuna sauti.
kurekod, vya kusikiza.
Kuna sauti.
Sasa basi tukaenda tena parliament. Najaribu kuwaeleza kwa nini naona kwamba ni politics. Tukaenda parliament, tulivyoenda parliament inaitwa nini, impeachment motion ikaanza na ikaendelea na ikafika mwisho, na wakili wake wakaongea katika zile response yake, katika response, nini, presentation za wakili wake hatukusikia mahali wanaongea wanasema huyu client wetu yeye ndio ameonewa na hii serikali kwa sababu amefanywa hivi, amekuwa poisoning. Unajua hiyo yale angekuwa ni mambo mazito katika ile kesi. Lakini sasa tukaenda mpaka Senate pia hakuyataja. Sasa vile anatoka hospitali ampata kesi imefika mahali imefika, Seneti ikaamua tunaelekea mahakamani, na sio tunaenda mahakamani kuangalia kama the charges were genuine. Hapana, mahakama kama vile tumesikia kwa wakili, labda nimemwelewa makosa, nafikiri amesema mahakama inaenda kuangalia kama ile process ya Senate ilikuwa haki, si kwamba inaenda kuassess kama yale mambo ambayo alikuwa amechajiwa kama ni sawa ama yalikuwa correct ama yalikuwa ni hiyo sijasikia. Kwa hivyo ni kumaanisha ye mwenyewe anajua mahali wamefika. Mahakama inaenda tu kuangalia process, na ikiangalia process the chances ya kwamba itageuza ile maamuzi kabisa are very slim. So sasa hapo mimi nasema ilikuwa ni siasa, na alikuwa anafanya hivyo ndio in case ile impeachment iendelee na abanduliwe nje, ambapo ako nje kwangu mimi, manake nimesikia wanasheria wakisema kwamba conservatory orders hazipewi ya kwamba igeuze yaliyofanyika. Conservatory orders ni kwamba tusitishe mahali tuko, msiende mbele, msiende zaidi ya hapa.
Inasimamisha.
Na kweli zile orders zilisema msimwapishe yule ambaye mumemteua. Haikusema mambo ya kuapisha hatuendi, imesema kwa sasa msiapishe. Kwa hivyo ilikuwa ni politics, ndio akitoka kule nje, akikuwa mwanasheria, akikuwa mwananchi kama wengine, ataenda kuanza ile politics yake as an opposition, akiwa on the scale of hii serikali ni mbaya. Unajua opposition huwa wao wana survive kwa kupinga serikali.
So yeye anatoka nje anaanza opposition yake kwa kuonesha ile serikali ni mbaya, ilijaribu kuniua. Ni ile tu kupata eh?
Na wakili, maoni yako ni yapi kuhusiana na hoja? Tunajua kwamba afisi ya DCI imemtaka ajiwasilishe katika kueleza baadhi ya hoja alizoziibua siku ya Jumapili kuhusiana na usalama wake na vile vile pia hatari ambayo amehisi amekuwa nayo ndani ya miezi kadhaa iliyopita kama alivyotaja Njoki. Tunatarajia hayo, lakini unahisi kwamba kuna siasa ndani yake? Unahisi kwamba kisheria ni sawa? Na iwapo na sheria inasemaje unapoibua hoja kama hizo ukiwa kwenye nafasi ambayo alikuwa kama kiongozi?
Asante Masiwa, lakini kile ambacho ningependa kusema ni kwamba unajua mambo ya viongozi wakuu wa kiserikali kutiwa sumu kwa chakula ama kuuawa sio jambo geni katika historia ya taifa letu tukufu. Tuanzie hapo. Itakumbukwa ya kwamba aliyekuwa naibu wa rais Profesa George Saitoti, kuna wakati mmoja akiwa naibu wa rais aliweza kutiliwa sumu katika mlo chake. So hatuwezi sema ya kwamba haya ni mambo geni ama ni maswala ambayo ni tofauti juu kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Lakini unajua swala hili limeibua hisia mseto na kuna wale watu wako na maoni kinzani kuhusiana na swala hili nzima. Lakini naibu wa rais ametuambia ya kwamba ile mara ya pili akiwa Meru, hii ni swala ambalo aliwasilisha taarifa katika vitengo vya jinai. Alisema katika ile taarifa ya kwa vyombo vya habari ya kwamba aliweza kuripoti swala hilo. Alafu hili lingine so ni muhimu, lakini mambo kama hayo katika usalama wa kitaifa, alafu na katika ile utangamano wa jamii tofauti tofauti katika nchi letu tukufu ni maswala mazito sana. Ni mazito sana, ndiposa hata kama ameitwa pale ili ajieleze itakuwa ni jambo la maana ili wananchi, kwa sababu swala hili unajua, hatuwezi sema mtu kama kiwango cha naibu wa rais, hatuwezi sema ni watu ambao kama kuna jambo fulani ambalo si sawa kutendewa, kuna mwananchi maoni na maeneo tofauti tofauti ambayo watakuwa ni kama wana makwaruzano. So jambo hili si jambo la kutiliwa mzaha. Hii ni jambo la ambalo itabidi ya kwamba idara ya vitengo vya DCI baada ya kumhoji wahakikisha kwamba waliweke taarifa lile wazi ili wananchi wa Kenya wajue haswa kama hii ilikuwa ni siasa ama hii ni jambo la usalama wake ambalo pengine kilikuwa kimekuwa na tatizo kidogo.
Mchakato wa kumwondoa aliyebanduliwa afisini aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ulianza, tukausikia fununu nje ya bunge na kisha ukawasilishwa bungeni na bunge likafuata sheria na vipengee vyote mpaka kukusanya maoni ya umma na bunge la kitaifa kumaliza mchakato huo kwenda seneti na masuala kama hayo. Tumeona siasa ndani yake na tumeona sheria ndani yake. Wengi wanajiuliza mizani ikoje katika sheria na siasa, kipi ambacho kinazidi unga ama kinazidi maji unga, wakati ambapo tunaangalia vipengee vyote viwili, tukiangazia kwamba mikono yote ya siasa kuna siasa, mikono yote ya serikali samahani, kuna siasa ndani yake na kuna sheria ambayo inaongoza kila kipengee. Jim.
Mimi kwangu kuona siasa tutaiweka kama basi na sheria tutaiweka kama askari. Bila hii basi askari angekuwa kwa barabara, kungekuwa na askari ya traffic. So hauwezi tenganisha zote. Na kwanza sisi kama nchi, sisi ni nchi capitalist na sio kama labda communist different. Tuko na different levels of government, yani tunajua tunajipanga na mambo mingi. Kwa hivyo siasa ndio inaleta mpaka viongozi. Kwa hivyo sheria inakuja kushikilia viongozi ndio waweze kufanya, na hata viongozi wakichaguliwa kule kwenye bunge wanaendaga kutengeneza ama kushikanisha ama kupanga sheria, kuunda sheria za kufuatwa, lakini waliingia siasa, waliingia kazini kwa siasa.
Kupitia siasa. Njoki, maoni yako ni yapi? Tunatenganishaje siasa na sheria kwenye mchakato kama tuliouona?
Unajua parliament tunaweza kusema predominantly ama kwa uzito wake ni kwa mambo ya kisiasa. Ijapokuwa ndio institution inayopitisha sheria. Na nafikiri ndio maana constitution ama walioandika katiba waliona tukishamaliza hapa kwa parliament, kwa bunge, Ni vizuri tuipeleke upande wa Senate, ndio isisemekane kwamba hapa siasa ndio imecheza uzito. Tupatie mtu fursa yake ya pili hapa kwenye Senate. Maanake pale kwenye Senate, kumbuka tumekuwa tukisema Senate iko na ile quasi judicial. Wako na nguvu ya ama wako na tuseme ni responsibility ya kufuatilia sheria ya kimahakama na bado kucheza ile sehemu yao ya kisiasa. Sasa basi tukifika pale Senate wako na hoja mbili, na ya kwanza ni waangalie yale mashtaka, wajiulize na waipime kisheria, does it go beyond reasonable doubt? Yani wahakikishe yale ambayo ameambiwa, amesemekana amefanya yale makosa, wayachambue mpaka wahakikishe haya makosa kweli ni makosa yaliyofanyika na ni makosa, na kulingana na sheria ni makosa. Na ndio maana unaona kuna katika zile charges 11, 6 walikataa. Okay? Alafu 5 ndo wakasema hapa kuna makosa kisheria na kwamba ilifanyika. Jambo la pili ama responsibility ya pili ambayo Senate iko nayo ni kuhakikisha that wanaangalia the balance of probabilities. Kumaanisha nini? Kiswahili sijui niseme ni kwamba waangalie kama jambo hili kweli linaweza kufanyika.
Uwezekano.
Kweli mtu katika umri huu, katika kiti hii, katika na ile circumstances wanaosema ilifanyika kweli. Wajua kuna mambo mengine kunaletwangwa saa zingine wakati wataka kumgonga mtu ama unaleta kesi. Hata mwananchi akienda kotini waleta kesi umezabwa mbao, lakini unaongeza zaidi, alinizaba mbao na akanipiga teke tumboni na akaniiba.
Na akaniiba. Kaingia sasa inaingia kesi nyingine.
So kuna ile wanaangalia, okay, ulizabwa mbao, mlikuwa ndani ya matatu, sawa, watu ulipozabwa mbao watu waliona, japokuwa mlikuwa kitia nyuma, lakini kuna wale waliona wawili watatu. Lakini hii wasema ulipigwa teke tumbo, mlikuwa munkaa chini kwa matatu, si manyanga, ni ile ndogo. Alisimama lini wakati kivipi hata akakupiga teke? So hizo ndio sasa ndio zile circumstances Senate sasa wanaangalia, ndio waweze kubalance ile uchochezi wa kisiasa na kuangalia mambo ya kisheria.
Uwezekano. Wakili, maoni yako ni yapi kuhusiana na haya?
Kati maoni yangu itakuwa tofauti kidogo, maana pale ile katika bunge la seneti pale naibu rais hakuwa katika what we call criminal trial, ile ambao pengine maoni yao ama recommendation yao ingekuwa ya kwamba afunguliwe mashtaka ya criminal. So ile kwa kiwango fulani ilikuwa ni maswala ya kisiasa, kwa sababu ukiangalia zile mashtaka ambalo lilikuwa pale kama abuse of office na kama hiyo gross misconduct. Sasa maswala yale sasa ndio maana katika criminal trial hiyo beyond probability, beyond reasonable doubt and on a balance of probability. Unajua ile sheria ya impeachment haijaweka ile uzito ya ushahidi ya nishati wathibitishe beyond reasonable doubt. Kiwango chake kiko juu kidogo kuliko sheria ya kesi ya kawaida ya civil ambayo ni una balance of probability. Kiwango yake inakuwa juu kidogo, lakini bado chini ya beyond reasonable doubt. So pale katika bunge la seneti kile ambacho ilikuwa pale ni kwamba yale maswala ambalo lililetwa zile kuziyachanganua na kuyahakikisha ya kuyapiga msasa, iwapo yafaa iwe ya kwamba kulikuwa na ukweli kwa kiwango fulani ya kuwa uwepo wa naibu wa rais ama kuendelea kuwa kwake pale, pengine kama hiyo insubordination zilikuwa kama maswala 11. Lakini kwa maoni yangu ni kwamba pale it was more like a political process, kwa sababu sio ile criminal trial, because kama ni criminal trial sasa hiyo sasa haiko katika nafasi ya seneti, na kama ingekuwa ni criminal trial basi wangetoka na recommendation ya kwamba apelekwe mahakamani afunguliwe mashtaka kirasmi. So yafaa Wakenya wajue ya kwamba haikuwa criminal trial pale, lakini ilikuwa ni maswala kwa kiwango kwa asilimia karibu 65 Ni masuala ya kisiasa, political responsibility ndio ilikuwa pale. Sasa kwa maoni yangu ni kwamba yafaa ikumbukwe ya kuwa hii ni kitu ya cha kwanza, lakini kuna makesi mingi ambayo walitumia pale ya kwamba ile kutoa impeachment ya gavana, ilikuwa gavana Nairobi, alikuwa gavana Ferdinand Waititu, Mwambora. Kulikuwa na mambo mengi pale ambayo bunge la seneti ilikuwa inajaribu kuyahusisha na kuyalinganisha ili wafanye hii impeachment na naibu rais, kwa sababu hakuna ile katika katiba letu kuu, hakuna ile imewekwa hii ni taratibu ya impeachment ya naibu rais. So zote ni the same kwa rais, na hiyo ndio inakuwa maana ile ni afisi moja inaitwa the presidency. So ile taratibu ziliyoko pale ni taratibu moja ya kubandua rais, ndio wanaweka na zote ina apply kwa ile kubandua gavana afisini. So haya ni masuala ambayo Wakenya sharti wayajue na wayatenganishe na wayalinganishe.
Labda nikisalia kwako, wengi wanahisi kama ulivyotaja, kuna tofauti sana ya kusikilizwa kesi mahakamani na kusikilizwa hoja ama kesi kwenye bunge wanavyofuata sheria kama tulivyoona. Wengi wanahisi kwamba kama ulivyotaja, bunge halina jukumu kubwa sana la kutafuta ithibati ya yale mashtaka ambayo yameletwa mbele yao. Na mwisho wa kwisha ithibati itakayotolewa, ima watu wengine walio nje ya bunge wanaona ilikuwa ya kutosha ama sio ya kutosha, watafanya maamuzi kulingana na walivyoona wao. Na wengine wanahisi mchakato huo ungekuwa labda uko kwenye mahakama ingekuwa tofauti, kwa sababu ithibati unayofaa kupeana kwenye mahakama kuthibitisha mashtaka fulani na kumfanyisha ama kumpatia jaji uwezo wa kuamua kwamba hayo mashtaka ni ya ukweli ni tofauti. Maoni yako ni yapi kama mwanasheria, ukiangalia nafasi ya bunge katika kuamua kesi na kuangalia ithibati na nafasi ya mahakama?
Kufuatilia, kuangalia nafasi ya bunge na nafasi ya idara ya mahakama kwa masuala ya ithibati ni kuwa seneti haina ile nguvu zaidi ya kuyachunguza na kuyathibitisha, kwa sababu ukiona mambo kama gross misconduct, kunaweza kuwa na misconduct but not gross misconduct ambayo katiba inasema inaweza kuwa ground ya kung'atua mtu afisini. Sasa bunge la seneti iko na ile ni kama iko na kama mpangi taratibu ya kufuata pale ni ile ya kuchunguza zile mashtaka. Lakini sasa ile kutoa ithibati pale sasa ni idara ya mahakama, maana sasa idara ya mahakama itakuwa na nafasi ya kuangalia katiba inasema hivi, kwa sababu seneti ya interpret the law. Sasa ni idara ya mahakama ndio itathibitisha na kusema ya kwamba mienendo gani ambayo inaweza kuwa ama inaweza fika katika ile kiwango cha kusema ni gross misconduct, sio misconduct but gross. Sasa unapata sasa hapo ndio maana sasa shughuli hizi na hii mchakato nzima, iwapo wakati ambapo ilikamilika kirasmi, sasa ndiposa idara ya mahakama sasa ndio inakuwa na nafasi. Ndiposa itakumbuka ya kwamba kulikuwa na makesi mingi ambayo ilikuwa inajaribu kuzuia bunge la kitaifa kuyajadili mswada huu. Lakini kisheria tuko katika lugha ya Kimombo tunaitwa our constitutional theory is a partial constitutional theory. Inamaanisha kwamba hizi vitengo vya kiserikali, executive, legislature and judiciary, zote ziko na uhusiano sawa. Ndiposa hakuna ile mwingine ambayo inaweza zuia wale kuyatekeleza jukumu lako la kisheria, jukumu lao la kisheria.
Majukumu yao.
Lakini cha mwisho ni kwamba any action of the executive ama legislature can never escape judicial scrutiny. Ndiposa sasa tupo hapa wakati ambapo shughuli hii mzima ikakamilika kirasmi. Sasa ndiposa idara ya mahakama iko na jukumu lake la kujaribu kuangalia na kuyathibitisha zile mashtaka na kuyaweka katika mizani ya kikatiba na kisheria. Sasa ili kama zile ambazo zitaleta kiwango cha wastani sawa, lakini sasa itakuwa ni jukumu rasmi ya idara ya mahakama.
Asante sana wakili. Nitakuwa napata maoni ya Jimmy na Njoki vile vile kuhusiana na maoni yao ni yapi. Tunaona kwamba sheria inasema rais ana siku 14 kuteua mtu iwapo kutakuwa na pengo katika nafasi ya naibu rais. Na pia vile vile kuna siku 60 ndani ya hiyo sheria ambapo tunafaa kuwa tumepata kiongozi kuchukua nafasi hiyo. Tunaona kesi bado Zipo mahakamani. Hili linapelekea kuwepo na uharaka gani katika kutimiza ama kuweza kufikisha mwisho kesi hii ili kupeana uamuzi ndani ya siku zile? Tumeona kesi zikichukua muda mahakamani, lakini tunaona ni kama kuna utofauti wa kesi hii na kwamba pia wale majaji na wanaoshughulikia kesi hii mahakamani wanajua hilo, na kwa sababu ni wanasheria watakuwa wanafanya kazi katika kasi ambayo inahitajika kuwafikia sheria. Tutakuwa tunarejea kuyajadili hayo, mtazamaji. Sasa hivi naingia madukani, ila nakusihi usiende mbali.